Purity.
Hawa.
Eh?
Hawa. Hawa. Simama hapo.
Shindwe. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Shindwe. Shindwe. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Cameraman. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Cameraman. Cameraman. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Hawa, nisikize.
Shindwe. Shindwe.
Nilikuambia mnajipatia nguvu,
Shindwe. Shindwe. Cameraman.
lakini hamwezi pata huyo mtoto. Hamwezi.
Tutampata. Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Hamwezi mpata, mtampata.
Tutampata.
Mimi ndio nimesema.
Tutampata.
Kwanza leo nimekuja na nguvu mpya.
Shindwe.
Shindwe, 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 shindwe.
Shindwe. Shindwe. Shindwe. Shindwe. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Hello guys, welcome to my YouTube channel again. It's your girl Hawa. Yeah guys, si tujanyamaza vile. Ni venye tu tunajaribu kutafuta Purity. Hata usiku tumeshinda tumemtafuta, tujalala na tujafanikiwa bado. Na niliwaambia kuna huyu jini Maimuna anatusumbua, sijui ametoka wapi, sijui anataka nini. Lakini the key point ni kenye alituambia sana sana, alisema that yeye ndo alituma Maxwell na yeye ndo mkubwa kina Maxwell, na juu kina Maxwell walifail kwa mission zenye alikuwa amewatuma, now that amekuja ye mwenyewe amesema yeye amechoka hii kutumatuma watu mission na nini wakui successful. So kumbe the thing ni wananitaka mimi, and then na bado wamechukua Purity so that ndo wanipate mimi na wafulfill ile kitu yenye walikuwa wanataka before. So Jini Maimuna alikuwa anatuambia that, sorry guys, ndio mimi niko na shida moja, sijui ni nini. But guys, saizi ndio tumetoka kuomba, tulikuwa tuna fast, mimi na cameraman wangu huyu tulikuwa tuna fast by the way. Na hata saa hii venye tulikuwa hapa kwa hii nini, tumeomba, tumeshinda, tumeomba, tumeomba. Yeah. Tukasema at least wacha tufungue kamera, tuwashe kamera. Yeah, tuwape update venye kunaendelea huko. So guys, kulikuwa na kitu yenye ili happen leo jana usiku that ule cameraman mwenye tuko naye huyu ambaye ni huyu mwenye ako hapa mbele yangu alinyongwa. Alikuwa anavurutwa. So huyo Jini Maimuna alikuwa ametuma watu wake wakuja wachukue huyu cameraman so that tusiweze kuupdate anything. Hiyo ndio ilikuwa nia yao, that tusirecord ati ajulikane na hataki kujulikana. Lakini yeye the thing yenye imemleta huku ni amalize mission ya kunitafuta mimi, that alikuwa anataka niolewe na Maxwell. Anasema Maxwell ni mtoto wake. Alikuwa anataka niolewe na Maxwell but haikukua. Na lazima mimi atanichukua anipeleke huko mali wanakuanga. Na cameraman by the way alisema aje? Unajua mimi nilikuwa nimesahau. Alisema Maxwell hajakufa. It's just that ni nguvu zake zimemalizwa. Unaona? So the moment nguvu zake zimemalizwa akatoroka. But ako. So huyu Jini Maimuna mission yake ni anichukue mimi aende juu alisikia ati aliniambia ati wewe ni mteuliwa. So the moment atanichukua mimi na aniconnect na huyo Maxwell, yeye atapata nguvu mingi. Azina atapata nguvu kubwa sana. So guys, mi sasa sijui kenye nitafanya. Usiku wenyewe tukulala. Cameraman alikuwa anavurutwa, tumeomba, tumeomba, finally akaachiliwa. So hata mali sisi tuko guys ni kustruggle tu. Ni kustruggle hapa na pale, hakuna mali ya kulala. Tunashinda tu kwa hizi vichaka. Yes, kuna mnakumbuka guys, kuna hiyo mali tulikuwa huko kwa wale wasichana. Huko tuwezi enda kwa sababu huko tumeambiwa huko sasa ndio wachawi wako wengi sana. So tunajaribu tu kujificha ficha hapa kwa hii msitu. Na tumeenda pale mali tuliokoa wale watoto pia. Mali last Purity alikuwa, tulienda hapo na tujapata Purity. So guys, mtuombe tu Mungu mali mko.
I know that mission yetu itakuwa successful. Kama tuliweza kumaliza mission ya wakati tulikuwa Kongo, ilikuwa ngumu sana, na Mungu aliturahisishia na tukaweza kumaliza. So na imani that hata hii mission ya sahii tutamaliza. Na mnaona guys, ndio hii January imeisha na huo msichana anafaa kwenda shule by now. So guys, mali tu mko mtuombee so that tutapata Purity haraka ili hata at least aweze kuenda shule kama wale watoto wengine. Juu unaona hata sahii amechelewa na alikuwa anafaa kujoin hii January. But guys, mnaona January inaisha, tunaenda next, tunaenda Feb. So guys, kabla tuseme tu hata kabla hata tuseme tutasema aje? Kabla hii Feb ijafika, tuseme katikati hivi maybe. Tukue at least tukue tumepata Purity na tumeweza kumpeleka shule. Hiyo ndio ombi letu kubwa sana. Na hao wachawi wataweza katika jina la Yesu Kristo, wataweza, na tunaamini that tutawashinda. So guys, tumeamua tu, yeah, mi watu wengi wanasema hawaomba, tumeomba hadi usiku mzima. Tuko na amani. Mapepo walikuwa wanatusumbua tu, wanatusumbua tu, wanavuruta cameraman, wanamvuruta sijui wanampeleka wapi. But finally maombi yetu Mungu alisikia. Hata sasa tulikuwa hapa hivi, tumeshikana tu mkono, tumeomba, tumefanya praise and worship nini and all that. Na tukasema wacha tufungue kamera na at least tuwajulie hali pia na nyinyi pia mjue hali yetu mali tuko. Na hapa kwa hii msitu the other side kuna manyumba but tunaogopa juu hakuna hata mtu anatukaribisha. So tunaogopa hata kwenda huko, na kuna barabara inapita hapa katikati. So guys, mali tu mko mtuombee haki. You see mali tunalala ni shida, kukula ni shida. So tunaomba tu prayers zenyu so that at least mission yetu ikuwe successful. So guys, before tuanze mission yetu ya kutafuta Purity, juu mimi najua Purity ako tu around here. Ako tu hapa, ako hapa tu mahali. So sitachoka kumtafuta. Unajua siku hizi kuna wachawi wengine wanakuanga invisible, but tunasema hawataweza. Tunasema tu Mungu atupatie ile wanaitanga aje? Hekima na pia atupe ile macho ya nini? Ya kiroho, macho ya kiroho. Yeah. So guys, mi wacha tuombe ndio tuanze at least hata unajua, yeah, hii kwenda kwa hii msitu na kutafuta Purity si rahisi kwa sababu hii msitu ni kubwa sana. Sijui kama cameraman umeonyesha. Hii msitu ni kubwa sana na si ati ni msitu ndogo ati ambaye ati tunaweza tembea ati tu nini. Hii unatembea mpaka hadi unachoka. Hii msitu ni kubwa sana. But kitu yenye najua ni that Purity ako just around here. Si ati ako mbali guys, ako tu huku. So kitu yenye tu tuomba zaidi Mungu atupe ujasiri, atupatie nguvu ili tuweze kumpata Purity. Mtoto mdogo aki, mtoto msichana tena aki ana mali yako anateseka, Mungu atamuonekania na tutaweza kumpata. Acha tuombe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Yeah. So guys, mimi najua mnashangaa mbona cameraman sauti yake sijui wale wachawi walimnyonga, unajua sasa hata sauti yake isikiki. Anyway, wacha tuanze kuenda kutafuta Purity. Cameraman, pole pole and then ujichunge. Ama mi nani anafaa kukua mbele? Mimi. But si mimi nilikwambia mimi nitakuwa nyuma yako, usijali. Unajua kitu inaweza tokea nyuma. Haya, just be careful basi. Just be careful. Sasa huku hii msitu wake sometimes inatuchanganyanga. And guys, bila kusahau tuliwaambianga hii msitu that tupande hivi juu. Lakini kamera hapa. Hii ni Hii mwiba itatudunga haki. Ni mwiba kubwa. Acha tuzunguke na hivi. Ama utapita ujaribu. Chunga, ni mwiba. Bismillahi. Kwa cameraman. Na huku kuna kumejaa mwiba. Nini? Anyway, let's not focus with mwiba. Angalia Purity. Huku kuna njia kweli? Kamera mimi ningeona ningeonelea wewe upite mbele yetu ama tupite hapa. Unaona njia? Lakini usione, unaona usione ulijitolea. Kuja kunisaidia. Unajua kuna watu wengine wanauliza kama hao makameraman wanalipwa. Mungu tu atusaidie juu. Sasa unaona hata sisi wenyewe, hata sasa yeye mwenyewe anaona kukula ni shida. By the way, si cameraman. It's just that ananisaidia tu kushikilia. At least ndio tutafute. Hebu cameraman jaribu kuangalia kama kuna njia. Upite. Hapa kuna njia. Hapa kuna njia. Ama tupite hapa. Nikuite cameraman ama nikuite nani? Rafiki. Rafiki. So guys, aki mtuombee walai. Huku kwanza huku tunapita. Tunapita. Cameraman aki just kuwa tu na mimi bumper to bumper. Niko na imani tutampata. Guys, aki hata nyinyi mali tu mko mtuombee that. Unajua si aki si rahisi. Nilikuwa ni mtu mwingine tunaenda kwa hii msitu. Mnalala kwa msitu. Hata hakuna chakula yenyewe ni nini tu, ni shida tu hata kupata ndio ukuje ukule. Tunakaa kama wanyama wa msitu, wanaitwa hapa wanyama wa porini ama? Yes. Guys, mali tu mko wala hata sisi tunajiombea. Tunaomba Mungu sana. Juu hata sisi tufurahi kukaa hapa. Tufurahi kukaa hapa. So cameraman, hata wewe unanisaidia kuangalia angalia, si unakumbuka? Nasahau nadhani wewe ni ule cameraman wangu. Unaona hii msitu kuna mahali penye watu wao ukaa. Inakaa kashimo hivi. Unaweza angalia angalia hapo, juu hapo ndio maskani za wachawi sana sana. Hapo ndo wanafanyanga vitu zao. So ukipata mahali kama hapo, hebu angalia, jaribu kunisaidia kuangalia angalia kama unaweza pata anything. Umeona hapo kuna shimo, si ndio? Inakaa watu wanakaa ndani. Yeah, shimo kama hiyo. Hatujaona mtu bado, si ndio? Ukiona anything. Mimi sasa hii mahali nimefika. Nabeba panga, natafuta panga. Walai. Mimi nikiona tu mchawi tu hivi, anakuja tu kunisumbua. Ah, huyo ni panga tu. Sasa wametuhangaisha sana. Jua nataka aje. Na hizi vitu zote watu wanasemanga ati mimi ndio nilianzisha. Mimi nilianzisha wapi sasa? Kama nani? Raf na Chisaka. Nakumbukanga that time walikuwa wananisaidia hiyo mission ya Mama Malik. Wanasemanga shida zote zilitokea hapo. But guys, unajua hakuna haja ya kublemiana. Just tu tunasaidiana juu hata hao mapepo wenyewe sijui wanatuuliza nini.
Hebu kuja uangalie. Unaona mali kama kanakaa pale hivi. Hebu kuja nikuonyeshe. Kamera kama. Unaona mali kuja niko, unaona venye nilikuwa nakwambia, unaona mali kama hapa hivi. Unaona? Hapa. Hapa ndio inakuanga base yao mostly. Wanapenda kukaa mali kama hapa hivi, mali inakaa hivi. So, tutaangalia tu base yao yote. Hatuwezi give up. Mungu tu afanye Purity apatikane salama kwa salama. Unasikia masauti? Unasikia sauti ya sauti, masauti. Unasikia masauti? Hapa kuna njia kweli? Kamera. Unani. Cameraman, wewe unaona kitu? Hata uongee.
Pita.
Kuja upite, mimi niko nyuma yako. Kuja, kuja, kuja. Sijali, mimi niko nyuma yako. Pole pole tu. Cameraman, pole pole tu, pole pole. Chunga. Cameraman, pole pole. Oops. Cameraman, ngoja, hebu nisaidie hapa. Unajua unapiga tu kelele. Wa. Ni nini? Ni nini? Kai. Mtu mgani? Unaona mtu? Mimi sioni mtu. Kai, hiyo ni nini ya black? Hebu karibia kidogo. Ikaribie. Uone ni nani? Kai, ikaribie, ikaribie, izoom. Unaona? Wa? Hiyo ni nini yako nayo? Hiyo ni nini yako nayo? Kai, chunga, chunga, chunga. Hiyo ni nini yako amebeba? Anakaa ule mama. Tumkaribie. Tumkaribie ama tuone kenye anafanya.
Twende. Twende.
Kai. Kai, yako?
Hayuko.
Kai, huyu ni nani kwanza? Anakaa ule mama. Na anafanya nini hapa? Labda Purity yako hapa, si ndio? Eh? Purity yako hapa. Hebu tumwangalie. Purity.
Hawa.
Eh?
Hawa. Hawa. Simama hapo.
Shindwe. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Shindwe. Shindwe. Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Holy Cameraman, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Cameraman, cameraman. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Shindwe, shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Hawa, nisikize.
Shindwe, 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 shindwe.
Nilikuambia mnajipatia nguvu,
Cameraman.
lakini hamwezi pata huyo mtoto. Hamwezi.
Mtoto tutampata, shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Hamwezi mpata, mtampata.
Tutampata,
Mimi ndio nimesema.
tutampata.
Kwanza leo nimekuja na nguvu mpya.
Shindwe, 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 shindwe.
Shindwe, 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 shindwe.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Guy, huyu mama alikuwa anasema nini? Ati tutampata, tutampata, tashindwa katika jina la Yesu Kristo. Shindwe. Nimekuambia Purity yako hapa tu ndani. Tumtafute cameraman, tusichoke. Purity ako hapa, ako tu hapa. Ndio maana unaona hao watu sisi tunaenda hapa around, wanaanza kutufuatilia. Na wako hapa. Leo mimi sitoki hapa kama sijapata Purity. Wewe simuogopi. Hiyo ni nguvu gani amekuja nayo? Je, last time hakuwa amekuja na hiyo kitu. Hiyo ni nini? Inakaa kama shetani. Ashindwe. Mashetani wote watashindwa na wachawi wote. Eh? Wa? Cameraman, sasa tutafanyaje? Eh. Lakini unajua tutafanyaje? Tusi lose hope. Tuendelee tu kusanyika, tuendelee tu kutembea huko kwa nini? Kwa hii msitu mpaka tumpate. Na mimi naona Purity yako tu hapa around. Na ndio maana nimekuambia unaona mahali kuna kaa shimo shimo hivi. Mahali kuna kaa shimo shimo hivi. Ndio Purity yako. Hebu kuja umulika hapa. Purity iko mbali. Unaona shimo kama hiki? Unaona shimo pale, si ndio? Mahali kama hapo ndo tunatafuta Purity juu hao wachawi inakuanga hapo. So sasa kitu tutafanya ni tuanze tu, tusi lose hope. I think hapa kuna njia ama naona nini? Ama turudi na nje tu. Ama tutafanyaje? Unajua watu wanajaribu kutuconfuse. Twende hivi, si ndio? Yes. Sasa twende hivi na niko sure Purity yako. Unajua mali mchawi anatokea si eti hapo ndo Purity yako. So wako na mali yao exact. Wacha tufike hapo hivi. Si ndio cameraman?